Gen Z wa Kenya walikuwa gumzo duniani kwa maandamano yao ya kisiasa, lakini sasa kumezuka jipya. Gen Z wa nchi ya Nepal wamechukua hatua kali kiasi cha kumlazimisha waziri mkuu wao kujiuzulu. Sasa vijana wa Kenya wameanza kuzungumza kuhusu maandamano haya ya Nepal na majibu yao ni ya kushangaza. Wengine wanasema Wakenya ndio walitoa formula ya mapinduzi, lakini Nepal waliipeleka hatua nyingine zaidi. Leo tutaangalia kwa undani video za Wakenya wakitoa maoni yao kuhusu kilichotokea huko Nepal, na hii ni hadithi ambayo huwezi kukosa. Kwanza kabisa tunaanza na kijana mmoja wa Kenya ambaye haamini kabisa kwamba Gen Z wa Kenya wanaweza kuwa role model kwa nchi nyingine. Anasema waziwazi kwamba kama kweli Wakenya walikuwa mfano, basi ni lazima walipwe kwa kazi hiyo. Hebu msikilize.
Na kumbe Gen Z wa Kenya tunaweza kuwa role models, Wa mpaka nchi za majuu. Yaani nimeona Nepal walibaniwa social media. Hakuna kutumia social media huko. MaGen Z huko wakasema aje, hapana. How can we survive without social media? Imagine bila TikTok, bila X, bila Facebook, bila hizo zote wakabaniwa. Wakasema haiwezekani. Si wakaenda kwa streets. Kumbe majuu anaweza andamana. Wanaweza kimbizwa na water cannons kama sisi huku. Mimi sikuwahi dhani kama majuu anaweza andamana. So wakaandamana mpaka wakachoma nini? Nini parliament. Wamechoma parliament. Nimeona huku kila mahali kumewaka kuwaka. Mimi sikuwahi jua kama wanaweza andamana. Sasa mnaona kazi ya mikono yetu sisi Gen Z wa Kenya. Yeah, we have influenced them. Tumekuwa role models wao. Wanafaa watulipe. Yeah, wanafaa watulipe. We are big role models. Sasa sijui niseme Kenya to the world ama world to Kenya. I'm so confused. Sasa I think now we can say world to Kenya because Kenya is now something, something big. Sasa Watanzania wanasikia aje? Wanasikia vibaya. Juu wao si role models. Hawana watu wa kufuata, yani nyayo zao. Wanasikia kiwaru.
Kisha huyu jamaa anaitwa Malcolm, Mkenya anayeishi diaspora, ambaye alishangazwa na jinsi waziri mkuu wa Nepal alivyotolewa mbio na wananchi wenye hasira. Malcolm anasema ikiwa kama hii ingetokea Kenya, basi yeye angependa kuachiwa one on one na mbunge Oscar Sudi. Hebu tusikilize.
Yo, hii mnacheki hizo video za Nepal. Sijui kama una hizo video za Nepal manze. Finance minister anatolewa trrr kwa mto msee. Ala mabare mabare cheki. Kitu kai kajafanyika Kenya. Mimi na kama niachie tu Oscar Sudi msee. Huyo tu msee, niachie tu Oscar Sudi, ni mimi na yeye, ni mimi na yeye. Unaweza kuchagulia nani unakaa uachiwe. Unacheki? Siku rahisi. Yaani Gen Z wa Kenya ndio walianza protest, lakini maGen Z wa nchi zingine ndio wanamaliza visanga. Umecheki? Mimi bora tu niachie tu Sudi mtu wangu ni hapa kwa hapa, usitake jua.
Halafu huyu kijana mwingine anasema kitu kizito sana. Anadai maandamano ya Nepal ni makali zaidi kuliko yale tuliyoyashuhudia Kenya. Je, hii inamaanisha Gen Z wa Nepal wamevuka mpaka wa ujasiri? Hebu tuone.
We, hii ni makosa. Nakwambia maGen Z wa Nepal wameamua kuingia protest na hii ni deadly kushinda ya Kenya. Nakwambia hii ni deadly mpaka prime minister wao akaresign. Yaani huko prime minister ndio kama president amesha resign. Wamechoma hadi parliament. Na hiyo hata hiyo sio issue by the way, kuna issue kubwa. Issue kubwa ni maGen Z wa Kenya wanachukua notes. Jo, hiyo ndio makosa. Ya kwamba maGen Z wa Kenya wamekaa chini polepole, wanawatch ile video ya Nepal, wanachukua notes. Na hizi notes wakichukua, nakwambia maGen Z wa Kenya wanaweza kuwa hatari zaidi. Kwa hivyo hata serikali ya Kenya ilifaa kuziba hii video Wakenya wasione, maGen Z wa Kenya wasione. Nakwambia notes yenye watachukua hapa. Sasa najua Wakenya wamejaa tu huko. Wana search tu Nepal protest, Nepal protest today, Nepal, yani hapo ndio Wakenya sasa wako, maGen Z wako tu hapo. Wanachukua tu notes. Hiyo ndio makosa kushinda hata venye hao.
Na sasa kijana huyu mwingine anauliza swali kali akisema, Wakenya, mmeona jinsi maandamano yanavyofanywa Nepal? Anasema waziwazi ya kwamba wanafunzi wetu wamegeuka kuwa walimu na anatarajia Gen Z wa Kenya wanajifunza kitu. Hebu tumsikilize.
Wakenya, hope mnaona Kenya ina happen. I hope mnaona maandamano vile zinafanyangwa. Nepal ilikuwa ni mwanafunzi wetu, sasa amekuwa mwalimu wetu. Sasa tunaangalia vile wanafanya sasa hii. Sasa vile wanatoa corruption kwa country yao. Umeona vile Indonesia walifanya. Parliament ukiingia, wanachoma down hichi hadi chini, we jua. Hiyo mkijifanya nyinyi makinpen hapo kwa maandamano, nende uangalie Nepal.
Ndio next time mkiingia grao mjue ni nini mnaendea pale. Ama jamaa wako serious ba. Hadi prime minister ilibaki amehepa. Sasa ako wanted. Wewe unacheza, raia inakuwekea wanted. Ni bulanda.
Lakini mwingine anakuja na mtazamo tofauti kabisa. Anasema Wakenya ndio walitengeneza formula ya kupigania haki mitaani, lakini sasa Nepal wametumia formula hiyo na kuongeza moto zaidi. Hebu tumsikilize.
Alafu we Kenyans, mnaona aje? Sisi tunatengeneza notes, watu wengine wanazitumia. MaGen Z mlionyesha watu ama the world vile ya kuprotest na kuitisha haki zenyu. Sasa mlitengeneza formula, Nepal wakaitumia, wameprotest, wakaburn down their parliament, na mwisho wa siku their prime minister ameresign. Then saizi nasikia kuna bill imepelekwa Senate ya kuextend term limits.
Alafu sasa huyu mwingine anaenda mbali zaidi. Anasema kama Gen Z wa Kenya na Gen Z wa Nepal wakishirikiana, dunia nzima itasimama. Hebu tusikilize maoni yake.
Wale Gen Z wa Nepal, wale Gen Z wa huko Nepal wakishikana na hao wa Kenya, dunia inasimama na kuambia. Ya, wale pia nasikia wameingia bunge. Sahii ni curfew tu. Mona jamaa amekaa mbele ya water cannon inampiga. Halo. Niendeleeni kutupima na hizi bill mnaleta leta hapa. Huko si unaona ni social media ndio imeleta shida. Endeleeni kutupima na hizi bill mnaleta hapa. Kama hii ya 7 sijui nini hii mmeleta hii iko kwa Senate, alafu tukiuliza Senate wanaruka. Wanataka kujifanya eti hapana, hiyo bill haimaanishi hivyo. Nyinyi.
Alafu kwenye video nyingine kijana huyu anaongeza chumvi kwa kusema hata baada ya waziri mkuu wa Nepal kujiuzulu, bado Gen Z wa Nepal wamemtangaza kuwa mtu anayetafutwa, yani wanted man. Hii inaonyesha hasira na ari kubwa ya kizazi hiki kipya. Hebu tusikilize.
Wa the youth of Nepal are mad. After the prime minister has resigned, ameresign kwa hiari yake. Do you know what the people of Nepal have done? They have now marked him as a wanted man. Sasa anatafutwa sasa. Because they are saying he is the main terrorist. Sasa yeye anatafutwa. Maposta zimeanza sasa kucirculate because this person is the one who made the blunder of switching off their internet. Sasa wanataka kudeal na yeye. And you know what else they have done? And this is another breaking news. They have burnt the official residence, that is the official palace of the Nepal Prime Minister. We, huko ni kunoma bro. Huko ni kunoma. What?
Na kwa wale ambao hawajui nini hasa kilichosababisha maandamano hayo huko Nepal, labda ukimsikiliza huyu jamaa atakuwa na kitu, ingawa ameelezea kwa lugha ya Kiingereza.
So here are the final details and update about what's happening in Nepal. Now, in case you're wondering what's happening in Nepal, serious protests have rocked the nation with protesters burning the parliament building. Now, here are the final details. First, what sparked off the protests? Well, the protests were caused by a ban on social media platforms, 26 social media platforms, including Facebook and YouTube. But that was just the final straw. Why? Well, prior to that ban on social media platforms, there had been a campaign running on social media, especially on TikTok, dubbed Nepo Kids, targeting kids of influential people and politicians who are flaunting their lavish lifestyles on social media, while of course the rest of the country was struggling economically. Now, who's involved, who's affected, and where are we? Most of those taking part in the protests are the youth of the country, most of them Gen Zs, and those affected are members of the political class. Now, protesters have burnt homes belonging to former Prime Minister, the President, and the head of the Nepali Congress Party, the ruling party. Where are we? Well, the Prime Minister has stepped down. Remember, one of the main demands of the protesters was that he resigns. In addition, three other ministers have also resigned, but the protests have not stopped. They want the whole government gone and an end to systemic corruption in the country.
Nadhani umeona maoni ya vijana wa Kenya kuhusu maandamano ya Nepal. Ni dhahiri kuwa Gen Z sio tu kizazi cha mitandao, bali ni kizazi kinachoweza kutikisa nchi yoyote pale wanapokataa kuonewa.
Sasa swali kwako ni hili mtazamaji wangu. Je, unadhani Gen Z wa Afrika Mashariki wako tayari kusimama pamoja kama Nepal na Kenya na kuleta mabadiliko makubwa zaidi? Niachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kutufollow au kusubscribe kwa Mizuka Media kwa sababu hii ni sehemu pekee ambapo sauti ya vijana inasikika bila chenga. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
It has been 40 hours of Gen Z maandamano in Nepal. And let me tell you, ladies and gentlemen, these Gen Zs have burned down the parliament, the state house, I mean the prime minister's residence, all the ministers' house. They have chased away and beaten ministers, MPs. These Gen Zs, they mean business today. Hey. Anyway, acha nisiongee.